Mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano ya Urusi, Roskomnadzor, imetangaza hatua ya kuzuia huduma za kupiga simu kupitia programu maarufu za WhatsApp na Telegram. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, lengo kuu la hatua hiyo ni kudhibiti ongezeko la matukio ya ulaghai wa kimtandao, vitisho vya unyang'anyi na kile kinachoitwa kama shughuli za kigaidi zinazoratibiwa kupitia majukwaa hayo ya kidigitali. Roskomnadzor imesema kuwa marufuku hiyo si ya kudumu na itaondolewa endapo kampuni hizo mbili zitakubaliana kutii sheria za Urusi zinaruhusu ukusanyaji na uhifadhi wa data za watumiaji ndani ya mipaka ya nchi hiyo. Sheria hizo zinawataka watoa huduma wa mtandao ya kijamii na mawasiliano kuhifadhi taarifa nyeti za watumiaji kwenye seva zilizopo Urusi na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola inapohitajika kwa uchunguzi wa uhalifu. Kampuni ya Meta inayomiliki WhatsApp imepinga vikali hatua hiyo ikisema ni shambulio la moja kwa moja dhidi ya mawasiliano salama na uhuru wa faragha. Meta imesisitiza kuwa ulinzi na usalama ya watumiaji kupitia teknolojia ya usimbaji fiche end-to-end encryption ni kipaumbele kisichoweza kujadiliwa. Kwa upande mwingine, Telegram imetetea utendaji wake kusema inaondoa mamilioni ya machapisho yenye maudhui hatari na uchochezi kila siku na kwamba ina sera kali za kupambana na uhalifu wa mtandao pamoja na hatua za kudhibiti taarifa zinazoweza kuhatarisha usalama wa umma. Wachambuzi wa masuala ya teknolojia na haki za binadamu wanasema hatua hii inaonyesha kuongezeka kwa udhibiti wa mtandao na mawasiliano nchini Urusi, jambo linalozua wasiwasi kuhusu kupungua kwa uhuru wa kujieleza na faragha ya watumiaji. Wengine wanaona kuwa licha ya hoja za usalama, hatua hiyo inaweza pia kutumiwa kisiasa ili kudhibiti taarifa za mawasiliano binafsi ya raia. Hali hii inatarajiwa kuathiri mamilioni ya watumiaji wa WhatsApp na Telegram nchini Urusi, ambapo programu hizo zimekuwa nyenzo kuu za mawasiliano binafsi, biashara na hata utaratibu wa shughuli za kijamii. Wataalamu wanaonya kuwa kama maafikiano hayatafikiwa, hali inaweza kupelekea vikwazo zaidi kwa huduma za mtandao nchini humo. Hii ni ripoti ya Media Express na mimi ni Hassan Magulumali.